Biashara na sisi, ina maana kwanza wanatuamini sana na wameridhika na huduma zetu. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kuwashukuru sana kwa kutuendelea kutuamini. Tumekuwa benki ya biashara kwa miaka 26 iliyopita na tunawashukuru sana kwa kutuendelea kusupport. Ndio maana tumeendelea kuwepo kwenye biashara kwa muda mrefu kiasi hicho. Lakini cha pili na cha muhimu sana ni kuwapa mrejesho. Tulikutana mwaka jana na wateja wetu wakatupa maoni mbalimbali, vitu gani tuboreshe. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuwapa mrejesho ya yale maboresho ambayo tumefanya kwenye benki yetu. Lakini cha tatu na cha muhimu sana, tunaangalia mbele. Tunachukua tena maoni mapya kutoka kwa wateja wetu ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha huduma zetu. Kwa hayo ndio mambo makuu matatu ambayo yanatufanya tuadhimishe hii wiki ya wateja kila mwaka. Ndugu wateja wetu pamoja na wafanyakazi wenzangu, tumefanya maboresho kadhaa kwenye huduma za benki zetu. Lakini kabla ya kwenda kwenye marejesho, nirudi kwenye kauli mbiu ya wiki ya wateja kwa mwaka huu. Kauli mbiu ya mwaka huu ni team service. Kwa ujumla inasema kwamba tufanye kazi kwa teamwork, tufanye kazi kwa kushirikiana. Na hii ni kauli ya msingi sana tukiwa kama ni taasisi ya kutoa huduma, kwamba kwanza sisi kama wafanyakazi inabidi tufanye kazi kwa pamoja ili tuweze kuwahudumia wateja wetu pale ambapo wanakuja wanahitaji huduma zetu. Lakini vile vile inaendelea kutuambia kwamba sisi na wateja ni kama timu moja. Tunavyokupa huduma kwenye biashara yako ni kama tunaungana na wewe kuunda timu ya kukusaidia ili kusogeza biashara yako mbele. Na kuna vitu vichache tumefanya katika taasisi yetu ili kuendana na hii kauli mbiu ya teamwork. Mojawapo ya kitu kikubwa ambacho tumefanya kwenye matawi yetu ni kwamba maafisa wetu walioko katika matawi wanafanya kazi katika idara zote, wanazunguka. Kwa hiyo kama ni afisa ambaye yuko kwenye tawi, utamkuta leo yuko kwenye eneo la kutoa pesa, kesho yuko kwenye huduma kwa wateja, kesho kutwa yuko kwenye mikopo, siku nyingine ametoka nje kwa ajili ya mauzo, siku nyingine yuko kwenye ofisi ya nyuma, labda anasaidia kwenye kupitisha miamala. Nia ikiwa ni kwamba unavyokuja kwenye taasisi yetu, hata kama umemkosa yule afisa ambaye kwa kawaida anakuhudumia, basi mtu mwingine anaweza akaingilia kati na akaweza kukuhudumia. Kwa hiyo hautapata shida hapa kama afisa wako hayupo kwenye eneo lake la kazi siku hiyo. Na hiyo tunaona kabisa inaendana na kauli mbiu ya mwaka huu kwamba kama taasisi lazima tufanye kazi kama timu moja kwa kushirikiana ili tuweze kutoa huduma kwa wateja ipasavyo. Kwenye maboresho ambayo tumefanya, sisi tumekuwa ni benki ambayo tunafanya kazi sana na wajasiriamali. Kwa hiyo kuna maeneo mengine utakuta kwamba tulikuwa hatujajipambanua vya kutosha. Kwa mfano, kuanzia mwaka jana tumeanza kutoa mikopo kwa wafanyakazi wa serikali, na kwa mwaka huu hiyo huduma tumeiongeza zaidi. Sio kwa wafanyakazi wa serikali tu, lakini hata wafanyakazi wa taasisi binafsi. Zamani ilikuwa tu tunatoa mikopo ya kibiashara, tulikuwa hatutoi mikopo kwa watu walioajiriwa. Hilo ni eneo ambalo tumeboresha na tumeendelea kuliboresha kwa mikopo mbalimbali. Tunatoa mikopo ya muda mrefu mpaka miaka 7, lakini tunatoa vile vile mikopo ya muda mfupi kama salary advance, ule mkopo ambao unapata ukisubiri mshahara wako uje mwezi unaofuata. Lakini vile vile kwenye eneo la mikopo tumeboresha, sasa hivi tunatoa mikopo ya nyumba. Kwa hiyo kama mtu anataka kujenga nyumba anaweza akapata mikopo ya nyumba. Tumeboresha mikopo ya magari. Zamani tulikuwa tunachukua magari kama dhamana ya kutoa mkopo, lakini sasa hivi tunaweza tukakukopesha gari peke yake bila kuwa na dhamana nyingine. Sasa hivi tunatoa mikopo kwa wanafunzi, tunaita Boom Advance, wanafunzi wa elimu za juu tunawasaidia kwa mikopo. Na vile vile tumeboresha huduma zetu hasa kwenye biashara za kimataifa, kutoa mikopo kwa ajili ya biashara za kimataifa pamoja na huduma mbalimbali za kwenye biashara ya kimataifa. Hilo ni eneo la mikopo. Lakini vile vile tumeboresha huduma zetu nyingine za kufanya miamala.
Nadhani wateja wetu wa Akiba mnajua tuna kadi za Umoja Switch ambazo ndio tulikuwa tunazitumia. Sasa hivi tumejiunga na huduma ya Visa. Kwa hiyo tangia mwezi uliopita tumeanza kutoa kadi za Visa. Kwa na sisi tumejiunga na taasisi nyingine za kisasa ambazo zinatoa hizi kadi ambazo zinakupa uwezo wa kufanya miamala sehemu yoyote duniani. Lakini tumeendelea kuboresha huduma zetu za kidigitali, huduma yetu ya mobile banking tumeendelea kuiboresha kwa kuongeza huduma mbalimbali. Tumeboresha vile vile mobile banking kwenye application, mobile app. Tumeiunganisha na mfumo mpya wa Benki Kuu wa TIS ambao sasa hivi unaweza ukafanya miamala ikafika siku hiyo hiyo. Muda si mrefu tutaishakamilika, tutaileta sokoni. Lakini tuko mbioni kukamilisha huduma ya internet banking. Sasa hivi tuko kwenye pilot, tunafanya majaribio na wateja wachache, na kabla mwaka huu kuisha tutaiweka sokoni kwa ajili ya wateja wote. Kwa haya ni baadhi ya maboresho ambayo tumefanya ili kuifanya benki yetu ilingane na benki nyingine ambazo zinatoa huduma kwa kila aina ya wateja. Kama nilivyosema, miaka ya nyuma tulifocus sana kwenye wajasiriamali, lakini sasa hivi tumejipambanua na tunatoa huduma kwa aina zote za wateja, na hivyo tumeendelea kuboresha huduma zetu. Nilisema kuhusu maoni mapya, tutawashukuru sana leo kuendelea kupata maoni yenu mapya. Lakini vile vile mwaka jana tulifanya zoezi la kutathmini viwango vya huduma tunazowapa wateja wetu, tunaita Customer Satisfaction Survey, tulifanya mwaka jana, na tunawashukuru sana wateja wetu kwa sababu mliweza kutupa alama 78, asilimia 78, kwamba kwa asilimia 78 wateja wetu wanaridhika na huduma tunazitoa. Viwango vya kimataifa vya huduma bora kwa wateja tunatakiwa kufikia asilimia 80. Kwa hiyo tuko karibu sana kufikia vile viwango vya kimataifa vya huduma kwa wateja. Tunawashukuru sana na tunawaomba tena mwaka huu, karibia na mwisho wa mwaka tutafanya tena hili zoezi, tunalifanya kila mwaka, na lengo letu kwa mwaka huu ni kuhakikisha kwamba sasa viwango vyetu vya huduma vitapita asilimia 80, ambao ndio viwango ambavyo kila taasisi ambayo inatoa huduma inapenda kufikia kiwango hicho, na tunaamini kwa namna ambavyo mmetuunga mkono mwaka huu na namna ambavyo tumefanya na nyie biashara, basi bila shaka tutaweza kufikia viwango hivyo kwa mwaka huu. Lakini vile vile tuchukue fursa ambayo tumepata leo kuweza kuzungumza nanyi wakati ratiba yetu itakavyokuwa inaendelea, ili vile vile tuweze kupata maoni yenu ya moja kwa moja. Kwa hayo machache ni washukuru tena sana kwa kujumuika nasi asubuhi ya leo. Tumefanya hii shughuli kwenye tawi letu la Kijitonyama, na kwa shughuli hii nipende kutangaza rasmi kwamba tumezindua rasmi wiki ya huduma kwa wateja kwa Benki ya Akiba, na tunawakaribisha sana mtembelee tawi hili letu na matawi yetu mengine kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Tuna matawi 13 katika jiji la Dar es Salaam. Vile vile tuna tawi kwenye makao makuu ya nchi Dodoma, jiji la Mbeya, jiji la Mwanza, jiji la Arusha pamoja na mkoani Kilimanjaro kwenye mji wa Moshi. Asanteni sana na